Hapa tu.
Hapa hapa tu.
Yaani wewe unanikumbuka.
Nakukumbuka vyema.
Na mimi nishakusahau mwenzangu, umenona.
Ah, pole.
Mimi kidogo hali yangu ni ile ile.
Ni kuzeeka nini?
Ah, kuzeeka dadangu, uzee unakuja kwa kasi.
Sijali hata mimi.
Asante sana. Masi, hebu lete swali la leo.
Mnasema Yesu ni mwana wa Mungu ama mnasema vipi?
Sisi hatujasema. Sisi tunachosema 11, 17:3 Yohana. Hapo ndio tunakosema sisi.
17:3 Yohana.
3 Yohana, sisi tunasema hivyo.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Asante. Ndio. Aha. Na Yesu Kristo. Mpe. Hiyo ndio imani yetu kwamba kumbe kuna yule aliyemtuma Yesu akamleta hapa duniani, na kwa sababu Yesu katumwa, ako na cheo cha utume, lakini yuko aliyemtuma ambaye ni nani? Kwa imani yenu
Ni yeye tu, ni yeye Yesu tu,
yaani yeye mwenyewe ndio akajituma.
ni yeye alijitoa. Wacha tufungue maandiko, wacha tufungue maandiko.
Nataka tuwe wazi au nataka tuelewe kabla ya maandiko 17:3 hiyo hiyo, nataka unifahamishe kitu.
Ya, ndio nataka tufungue maandiko.
17:3 Yohana.
Naweza soma hata mimi.
Soma hata wewe. Soma tusikie.
Yake inasema hivi, yangu ni ya Kimombo,
Yaani mtu asome ya Kiswahili.
nipe soma ya Kiswahili. Na neno la Mungu lasema hivi, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Asante. Ehe. Ndio. Asante. Hebu ni kuhoji kitu kidogo.
Ni hoji.
Kwa mujibu wa andiko hilo, sisi Waislamu tunaliamini.
Asante, lakini kwa nini nataka nikuelewe wewe peke yako?
Hebu ngoja kabla lakini. Je, nyinyi Wakristo mnaliamini?
Tunaniamini
Asante. Kumbe Yesu katumwa na nani?
alitumwa na huyo Mungu.
Asante.
Asante.
Aliyetumwa na aliyetumana na aliyetumwa, nani yako na cheo?
Ni ile tu kitu kimoja,
Kati ya aliyetumwa na aliyetumwa wote ni kitu kimoja.
wako kitu kimoja, hakuna utenganifu hapo, kuna ni kitu kimoja.
Hakuna utenganifu hapo. Hebu tuelezee vizuri, kwa sababu andiko linasema na uzima wa milele ndio huu. Kumbe ukitaka kupata uzima wa milele kuna vitu itabidi ukubali kwamba Mungu ni wa pekee, hakuna Mungu zaidi ya mmoja. Hiyo ni imani ambayo sisi Waislamu pia tunakubali.
Na sisi imani ya Kikristo ndio umejieleza kwa muda sana.
La, asante.
Imani ya Kikristo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, na wote ni kitu kimoja.
Kuna andiko linasema hivyo dada?
Kuna andiko Yohana 14.
Atupatie 14 ngapi
Hiyo Yohana 14. Wacha tuanzie mstari wa kwanza.
mpaka ngapi?
Wacha nitakuelekeza. Wacha nikuelekeze. Sawa.
Sawa.
Yohana 14 mstari, kuanzia mstari.
Dada anasema ananikumbuka. Yaani mimi nishakusahau wewe unakumbuka. Ina maana siku hiyo kulikuwa na kazi hapa mpaka sura hii ukaiweka vizuri. Twende.
14.
Ehe.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Mwaminini nani? Ndio. Nyumbani kuna nini?
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Hizo. Asante na asante.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nyinyi,
Na ndio. Asante. Ili nilipo mimi.
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ndio. Aha.
Nami niendako mwaijua njia.
Nami niendako. Tomaso akafanyaje leo?
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi sisi hatujui uendako, twaijuaje njia?
Nini? Ndio. Asante. Na tutaijuaje njia? Maliza baba.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, na aha, mtu ila Wakristo, haleluya! Hebu nyosheni mikono wa Kristo niwaone. Mko kidogo aje? Mko wengi. Hebu mpe dada kwanza amefurahi.
Niulize swali hilo neno.
Uliza baba, uliza.
Nataka niulize swali.
Mimi nikuulize.
Niulize hapo baada tujamaliza maandiko.
Uliza sasa nimuulize. Ameniomba.
Umefika mstari upi?
Mpaka alikofika ujuu.
Umefika mstari wa 5.
Wa sita.
Wa 5.
Wa sita.
Oh, Yesu akasita, asante. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Aha. Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Ila nilichokufahamu wewe, hebu ngoja.
Tuendelee, tuendelee, sikiza. Mstari wa 7 unasema, kama mngalinijua mimi, mngalijua na Baba. Tangu sasa mjanijua? Anamuuliza Tomaso.
Na mmemuona.
Sikiza tena, mmemuona.
Aha. Asante.
Anaulizaje? Sikiza mstari wa 7.
Tu.
Kama mungalinijua mimi, mngalijua na Baba.
Ndio. Aha.
Kama mngalijua, anamwambia Tomaso, kama mngalijua mimi, jinsi mnavyoniona Yesu wa sasa, Basi mngalijua Baba.
Hebu mpe arudie hilo andiko hilo hilo anasoma. Hebu mpe ampe tu arudie hilo, tusiende mbali.
Hatujamaliza bado. Rudia.
Hebu lirudie vizuri, tumtie chuoni hapo.
Kama mngalinijua mimi,
Mpe. Huyu anasema kama mngelijua mimi. Hii mimi namwashiria nani?
Inamwashiria Yesu.
Mpe sasa. Aha. Yaani leo maandiko yenu tu. Twende.
kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Ndio. Mpe. Kama mngelijua mimi, mimi nani?
Yesu mwenyewe.
Mngelimjua na nani?
Ndio, kama ungelijua mimi, anamwambia Tomaso, sikiza vizuri. Kama ungelinijua mimi, umemjua nani?
Ndio. Sio unamjua. Rudia tena. Rudia tena.
Ungalijua Baba.
Ehe. Kwa hiyo kumbe tusiendelee.
Tuendelee.
Hiyo
Mbona unasisitizia kukatiza?
mimi nasisitiza.
Wacha tumalizie maandiko.
Hebu subiri. Nataka tusiwaache hewani hawa wakihangi.
Unajua
Hayo ni maneno ya Yesu. Mbona tuyakatize?
hatuyakatizi, nataka tumalizie.
Kabla ya kumaliza, Yesu anasema kama mngelijua ni maana Yesu, si ndio?
Tupate ufahamu. Mngalijua mimi,
Mngelijua na.
mngalijua nani? Baba.
Kwa hiyo kumbe kuna nani?
No, usimalizie.
Rudia tena.
Nimalizie maandiko.
Wewe rudia tena.
Sikiza vizuri. Inasema hivi, kama mngalijua mimi, ngoja simu yangu kidogo inacheza. Biblia inasema kama mngalijua mimi, mngalijua na Baba.
Yaani simu hapo lazima icheze. Ehe.
Tangu sasa anamuuliza Tomaso tena, sasa mnajua?
Ehe. Hebu twende.
Alafu anasema tena mmemuona.
Mmemwona. Safi sana. Kwa hiyo kumbe yeye nani?
Kama mngalijua mimi, mngalijua Baba. Kama sasa mmemuona
Kama mngelinijua mimi nani?
mimi, mngalijua mimi Yesu mwenyewe, mngalijua nani?
Asa mngeli.
Baba.
Kwa hiyo kuna nani?
Hawakuwa wamejua kuwa Yesu ni nani haswa Tomaso, lakini aliwafafanulia zaidi wakaelewa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hilo, kumbe kwa mujibu wa andiko hilo dada, kuna Yesu na nani?
Na Mungu, sikiza,
Takbir! Mbona mnatusumbua?
sikiza, si ana tumalize maandiko.
Sisi yetu.
Unajua shida ni ile unataka tusisitizie kwa moja tu.
Naomba nitoe maandiko sasa.
Wacha tuendelee. No, hata kupa mimi na wewe.
Sijatoa andiko mimi hata moja.
Wacha tumalizane na wewe.
Mimi nadili na maandiko zenu tu.
Ndio hili ni andiko hili. Si ndio? Haya, nasema hivi mstari wa 7 bado hujamalizika.
Watapigwa.
Tena mngemuona nani? Baba. Mstari wa 8 anasema Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha. Filipo bado anasisitiza, huyu ni mmoja wa wanafunzi, si ndio? Anauliza, Baba, tuoneshe Baba, bado inatutosha. Yesu akamjibu aje akamwambia, mimi mstari wenyewe sisitiza haswa mstari wa 10 hadi 11.
Hebu mpe sasa.
Tumalizie, sikiza neno, sikiza neno.
Natoa, hebu nioneni huruma.
Nataka ulijue.
Yaani leo mimi sijatoa andiko hata moja.
Si
Tangia nimekaa hapa sijatoa andiko hata hivi.
nani unajua?
Mimi nadili na maandiko. Sasa nataka kushuka vingine. Mpe maiki huyo. Mpe maiki.
Nani?
Hebu peana maiki. Wewe kijana, kitabu cha Matendo ya Mitume 5:31. Haraka haraka.
5
Sijatoa mimi maandiko. 5:31 Yohana.
5:30 na ngapi?
Yaani mimi nilikuwa na dini na maandiko yenu na naona mnakwenda kivingine. Twende wewe 5:31.
5:31.
Yohana.
Mtu huyo
Ndio. Twende.
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba msamaha wa dhambi.
Maliza. Ehe. Twende wewe. Toba. Na nini? Mpe dada sasa. Dada, chukua maiki.
Bado namalizia Yohana. Usinipe andiko lingine bado. Nataka nikufafanulie vizuri ndio twende andiko lingine.
Yaani leo unaupanga mkutano.
Sijaupanga.
Yaani mimi tangia nimekaa
Wewe unataka nienende vile wewe unataka, mimi nienende vile najua neno.
unajua leo unanikumbuka sana. Mimi najua unanikumbuka, kuna kazi ilifanyika hapa. Sasa sitaki turudie kwa hiyo kazi ya zamani.
Nataka turudie tu ndio muelewe vizuri.
Nataka tuende vizuri.
Na nataka turudi Yohana, turudi Yohana.
Kwa andiko wewe umetoa. Yesu anasema hivi.
Turudi Yohana ndugu yangu.
Arudi Yohana.
Huyo mlango wa 14.
Urudi 14. Twende nikutie chuoni. Yaani vile kuachilia unaona kitu rahisi. Sasa acha twende vile unataka twende. Mimi ndio mwalimu wao wa hizo nyanja hizo. Sasa kusema Yesu ni Mungu. Twende wewe.
Anzia mstari wa 7.
Anzia 7.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Ndio. Mpe kwanza hapo ili tusiwapoteze hawa. Kama mngelijijua mimi, mngelijua nani?
Huyu ni Yesu anasema. Huyu ni Yesu anasema.
Kama mngelinijua mimi, mngelimjua na nani?
Baba.
Kwa hiyo Yesu ako na baba yake.
Hana babake, ni yeye mwenyewe.
Wakristo mkono juu, kwa sababu tusichome maji kwenye kitu.
Sikiza, tumalize andiko.
Hebu subiri.
Wacha tumalizie tuacheni kukasirika, wacha tumalizie.
Tusichome maji kwenye kitu. Unajua dada, hata Biblia imekataa. Wakristo mkono juu.
Wacha tumalizie andiko.
Wakristo mkono juu.
Hata ukitaka Roho Mtakatifu nitakuelekeza kuhusu Roho Mtakatifu.
Hebu subiri.
Tumalizie andiko tu.
Dada, nataka tusichanganye watu.
Hakuna kuchanganya.
Yesu anasema hivi, kama mngelinijua mimi, mngelimjua na nani?
Si wacha nimalizie andiko.
Chukua maiki, mngalimjua na nani? Hebu nini na nini sasa? Yesu anasema mngelimjua na
Kama mngenijua mimi,
Badilisha,
nani?
mngelijua ya Baba.
Kuna nani?
Mungu Baba na Roho Mtakatifu, kitu kimoja. Haya, mstari wa ngapi? Tuendelee mstari wa 10.
Hebu peana maiki kwanza.
Hebu nifafanulie mstari wa 10 pia.
Peana maiki. Mimi nataka tusipoteze muda. Hebu peana maiki kwanza.
badilisha.
Chukua maiki msomaji. Qur'ani sura ya 4 aya yake ya 173. Twende Qur'ani. Usiondoke. Nataka kutoa dozi sasa. 4:173 Qur'ani. Yaani mtu anasema kabisa, Yesu anasema kwa mdomo wake, kama mngelinijua mimi, namuuliza dada, mimi namwashiria nani? Anasema Yesu. Mngelimjua na Baba. Kwa hiyo kumbe kuna Baba na nani? Na Yesu. Anasema ni kitu kimoja. Kwa imani yake yeye kwamba kuna utatu mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Qur'ani sura ya 4 aya 173. Teremka ya maeneo hayo.
173.
173.
73.
Twende wewe.
Na ama wale walioamini
4:173, 5:173.
573.
Yaani imani lazima watu waijenge vile hivyo.
Wala takulu thalatha.
Hebu twende ya maeneo 173, 5:173, 73 5, 5:73.
Sabini na ngapi? Haijafika hapo. 73. Kwa hakika wamekufuru
Ndio Mungu anasema kwa hakika wamekufuru. Ndio wale wanaotamka kwa ulimi zao.
wale waliosema
Ndio
Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
mtu yeyote akisema kwamba Mungu ni mmoja katika watatu, kwa imani yetu sisi Waislamu, huyo mtu kwanza amekufuru. Teremka.
Yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Ndio maliza, hali hakuna Mungu. Teremka.
Na kama hawataacha hayo wasemayo,
Na kama hawataacha kuyazungumza maneno hayo, kwa kweli,
kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizayo.
ndio teremka, ndio
Je, hawatubu kwa Mwenyezi Mungu?
73, twende, ndio
73. 73. Kwa hakika wamekufuru.
74.
Je, hawatubu kwa Mwenyezi Mungu?
Basi imetosha. Kwa hiyo ukiwa na imani hiyo kwamba Mungu ni watatu, kwa mujibu wa Qur'ani umekufuru. Mungu ni mmoja peke yake. Mpe maiki wabaki. Yaani watu wanakimbia viti. Chukua maiki.
Hatujakimbia kiti. Ni vile hii discussion tuna discuss iko na agenda moja.
Tunaambiwa pia tuchunge mifuko.
Sasa
Yaani ukisema takbir, kuna mwingine anapiga takbiri mfukoni. Ukitoka simu imefanya nini? Chunga mfuko wako. Hebu leta maneno kaka.
agenda ya mkutano wa leo ni gani?
Ajenda yetu ni kutangaza kwamba Mungu ni mmoja na tuna kauli mbiu moja.
Mungu ni mmoja.
Kauli mbiu moja tu, Qur'ani sura ya 5, sura ya 3 aya yake ya 85. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Twende wewe.
3 385 Qur'ani.
85. Qur'ani ndio.
Na anayetaka dini
Mungu anasema na anataka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Mungu anasema siku ya mwisho dini hiyo haitokubaliwa na Mwenyezi Mungu. Ndio.
na ya akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Mpe kauli mbiu yetu ni hiyo, watu waifuate njia ya haki, waweze kumwelekea Mwenyezi Mungu, wapate raha duniani, kaburini wapate raha, siku ya kufufuliwa wapate raha, na baada ya hukumu waende waingie janna ya Mwenyezi Mungu wakunywe supu pamoja na manabii. Hiyo ndio kauli mbiu kabisa.
Hiyo ndio kauli mbiu. Sasa sina swali.
Swali lako sasa. Una swali, maoni?
Maoni naweza sema
Ndio.
dini haipeleki mtu mbinguni.
Kweli uliko na andiko?
Kweli iko kwa maandiko. Wewe ukikufa, si utakufa, mimi nitakufa, na nikikufa mimi, roho yangu, matendo yangu itanipeleka mbinguni.
Mimi nitakufa. Asante. Matendo yako sio dini. Kweli.
Kweli.
Aya 4:6 Ayubu anasema mimi dini sitaki, matendo pekee yake. Na ninashindwa, matendo utayajuaje bila dini? Yaani mpaka uwe na dini ndio upate matendo ya hiyo dini ilivyokuamrisha. Ayubu 4:6.
Je, dini yako
Ndio.
dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio uelekevu wako, sio uelekevu wa njia zako.
Ndio. Ndio. Hebu mpe.
Ndugu yangu, ni Qur'ani ama ni Biblia?
Ni Biblia. Imesema aje?
Anasema dini, je, tena ni swali linaulizwa. Je, dini yako sio matarajio yako?
Dini yako si matarajio yako.
Kumbe asante. Kumbe kuna matarajio ya mwanadamu.
Kuna matarajio ya mwanadamu.
Akifuata nini?
Ilianzia na Musa.
Akifuata nini mwanadamu?
Tunamtambua Musa
Kabla ya Musa. Matarajio ya huyu mwanadamu akifuata nini?
kama mwanadamu ukizaliwa, hata mtoto mdogo anajua the right and the wrong.
Hebu rudia tena. Arudia tena andiko. Arudia andiko. Yaani nyinyi leo mmekimbia Biblia kwa nini? Twende. Je, dini yako mpe nini hapo?
Dini
Kumbe Biblia inatambua kuna nini?
na imesema je, dini yako ni swali,
Sio nini?
si wewe binafsi, ni dini. Je, kwa sababu kuna Wakristo,
Hebu Wakristo mkono juu. Mimi naona niachie maiki. Watu kufika hapa wanakimbia sana.
kuna Wakristo.
Wakristo mkono juu. Kuja kaka mwenye viatu. Bana, kuna watu wana viatu vyao hapa. Hebu kuja. Unaitwa nani kaka? Hebu kaa hapo. Maana leo na hebu tena. Kristo, Wakristo mkono juu. Mkristo wa kweli nyosha mkono.
Mimi ni Mkristo.
Wewe na ndugu yangu ako sawa nje sasa. Nani Mkristo?
Watu ya kamera wote wasonge nyuma.
Turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma. Wakristo mkono juu. Wakristo mkono juu. Leo watu wananioshea hapa. Ndugu, mimi naona mimi nikikaa hapa inakuwa mtihani. Hebu kwanza nimsalimie kaka wa katikati. Kaka, unaitwa nani ndugu yangu? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maurice.
Morris. Morris, karibu sana katika mkutano wetu. Ni mkutano wa amani, mkutano wa watu wote, tunazungumza mambo ya dini. Je, dini yako ni dini gani? Wewe ni dini gani?
Dini yangu ni Ukristo.
Si unaona sasa? Kumbe Ukristo ni dini, si ni kweli?